Kweli Mungu ni tajiri, hata dhahabu tu hujawahi kuona kweli, hata gari, magari eti ni mafrimasoni. Ni kweli jamani, eh? Eti magari hata Raumu hivi ni kweli jamani? Hata IST, hata Kavitsi ukose gari kweli? Eti mtoto wa Mungu wewe, kweli jamani? Mimi hayo maswali ndio nilikuwa najiuliza, nikaona hamna, hamna, huyu sio Mungu. Maana mimi nimesali Uislamu, nimesali Sabato tangu nikiwa mdogo, sijawahi kusikia maombi ya shukurani ya maskini. Namshukuru Mungu, sijawahi kusikia. Wanaopata ndio wanaomshukuru nani? Au lakini hiyo hiyo Biblia inaniambia nyuma ya huo umaskini mnamo uvivu. Kwa hiyo kwenye umaskini pia kuna kaa nini? Kaona aha, okay. Nikaje sasa nikajifunza vizuri, nikaelewa maskini wanaingiza hela kukiaje. Sehemu kubwa ya watu wengi wametengenezwa kuwa maskini. Halo, mnanielewa? Maskini anaingiza pesa kwa kutumia vitu vifuatavyo. Moja, maskini ukiwa hilo kundi, kimbia haraka sana utoke huko. Maskini anaingiza pesa kwa kutumia taaluma. Huyu ni maskini. Yaani kama wewe unaingiza pesa kwa taaluma yako, mimi by professional, wajua wewe ni maskini. Maana matajiri wanawatumia hao wenye taaluma. Niambieni, tajiri ana nini by professional? Kwa hiyo maskini wanaingiza pesa kwa kutumia taaluma. Kundi la kwanza la maskini hao. Kundi la pili la maskini wanaingiza pesa kwa kutumia uwezo. Mi naweza kubeba zege, usinitishe, naweza kusuka, sijui mnanielewa. Wanatumia uwezo, au ndio maskini wanaingiza pesa kwa kutumia nini? Unaweza nini sasa? Wewe umesomea nini? Ah, mimi sijasoma. Unaweza nini? Mimi naweza chochote, sijui mnanielewa. Au ndio maskini wanaweza wengine wakiwezeshwa, maskini hao wanaingiza pesa kwa kutumia uwezo. Kundi la tatu, maskini wanaingiza pesa kwa kutumia ujuzi. Wao wana skills za kuchonga meza, ana ujuzi wa kutengeneza gari na ujuzi wa ufundi umeme, ujuzi. Matajiri wanatumia hao, njoo ujuzi wako nije nikulipe. Halo. Maana wote hao ni kitu binafsi binafsi binafsi. Taaluma ni binafsi, taaluma unarithisha ujuzi, uwezo. Si una nguvu ni za kwako, mtoto wako ana nguvu kama za kwako, mbavu. Tunaendelea, maskini hao. Kundi la mwisho wanatumia vipaji. Maskini ana kipaji cha kucheza mpira cha kuimba, tuko pamoja? Maskini cha kuruka sarakasi, ana kipaji, anaingiza pesa. Ukitaka kuangalia vyote hivyo vina expire date, vina nini? Vina expire vyote hivyo vina expire. Taaluma si miaka 60, yeah? Ume expire, ufai kazini. Ehe, kingine ni nini? Uwezo. Nguvu zikiisha tu hamna kazi. Maana ni mtaji wa maskini, ni uwezo wake mwenyewe, nguvu zake mwenyewe. Naomba hilo kundi la kwanza mkiwepo humo, kama mko humo mkimbie, mtoweke huko. Na nielewa vizuri. Watatu ni nini? Ujuzi. Akijikata ujuzi umefanya nini? Si ndio hivyo au? Tuko pamoja. Ujuzi, anajua kutengeneza mbao, si mnaojua mafundi seremala, baadaye anakufa kwa kansa ya mapafu, apumui vizuri. Kama alikuwa welder, si mnajua, najua kutengeneza mageti, anaumia macho, sijui kama mnanielewa vizuri. Kampuni inawachukua wengi, wanaenda kutengeneza mageti ghorofa, sijui mnanielewa. Wana ujuzi wa plumbing, wa kutengeneza ujuzi.
Hapo mnanielewa? Kingine ni kipaji. Ujuzi nadhani mnaelewa, unaisha pale mtu ambapo nguvu zinaisha, uwezo wa kuendelea kutengenezwa unafanya nini? Expired date imefanya nini? Imefika mwisho. Mnanielewa? Kipaji, wacheza mpira, kuna mcheza mpira anayecheza mpira akiwa na miaka 60, 70, 80. Mnanielewa? Mwimbaji, mnaelewa? Tuko pamoja? Vipaji vina mwisho wake. Halo, niambieni nani ana kipaji mpaka kwenye kuzeeka bado anaingiza pesa kwa kipaji chake? Niambieni, watafuteni hapo, sijui mnanielewa. Haya, tunaenda kwa matajiri. Matajiri, matajiri. Ah, Bright Future Team. Huku sasa ndio tunaenda kwenye makundi ya matajiri sasa, hatujitetei, ndio matajiri hao. Wanaingiza pesa kwanza kwa kutumia watu. Matajiri hao. Wewe umesomea nini? Mimi nimesomea logistics. Sawa, njoo nitakuajiri. Anachukua watu, sijui mnanielewa, wanaajiriwa wote, anaingiza pesa kwa kutumia watu. Kwa hiyo ukimwona mwajiri anatumia watu, wale watu wanafanya kazi, pesa inaingia kwenye taasisi. Kuna daktari ambaye analipwa kwa pesa yake, mgonjwa anampa yeye. Mnanielewa vizuri eh? Wanatumia watu. Mimi ni injinia. Mimi mke wangu alisomea uinjinia, kaambia acha huo ujinga, njoo huku, unatakiwa kuwa matajiri. Ukienda kule wewe ni mtu, tuko pamoja. Umesomea uinjinia, umekusanya taarifa, yeye taarifa zako wewe ndio anazozitumia kuingiza pesa, au uongo? Hey, matajiri wanaingiza pesa ya pili kwa kutumia taarifa. Msikasirike sasa, mwingine anaanza kufyonza, usikasirike. Anaingiza pesa kwa kutumia taarifa. Pole brother, usiumie. Wanaingiza pesa kwa kutumia watu, wanawakusanya. Tumetoa ajira, watu wanaenda yeye, tuko pamoja. Hii wanaingiza pesa kwa kutumia taarifa. Wale waliosoma wenye taaluma na taarifa, sisi tunakuja kutumia taarifa zako wewe ulizolipia ada, naingizia pesa. Au nawatia hasira? Naambia ukweli, matajiri wanaingiza pesa kwa kutumia pesa. Pesa. Matajiri hao, nakwambia hapa kuna pesa. Naomba pesa, anakuja anawekeza jengo hospitali. Watakuja wale watu wanne kutafuta kazi, mwenye uwezo atakuja, anaweza kulinda takapo usiku mzima, anaweza kufanya nini? Wewe si unaweka hospitali, hawatakuja madaktari, si watakuja wenyewe, wahasibu hawatakuja. Hamjanielewa nyinyi watu. Kwa hiyo kuna watu ni matajiri ila hawajijui, na kuna watu ni maskini hawajijui na wako comfortable. Madereva hawatakuja.